Ikaingia kwenye mpango wa kutengenezwa, na tukasema kama tulivyosema, barabara inatengenezwa, mkandarasi akawa ameingia site, lakini quantity za utengenezaji wa barabara zikawa ndogo, tusifikie malengo yetu tunayoyahitaji. Kwa hiyo sasa ndio narudi katika wazo la mwenzetu aliyolitoa. Mnakumbuka lilitolewa wazo gani? Mtoa hoja iko wapi? Haya, sogea mbele. Mtoa hoja alisema yeye binafsi atatunga mkono kwa shilingi ngapi? Msimsemee. Unajua wakati mwingine hiki kisemeo kinakuwaga na midadi. Tumsikilize mwenyewe. Alisema atatunga mikono kwa shilingi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2. Haya, tunazipata lini?
Nimetoa maelekezo kwamba kama ukusanyaji wa pesa utawekewa mikakati kwa umakini na ukusanyaji wa zile pesa zikapatikana, mimi nitachangia milioni 2, hata zikusanywa leo, hata zikusanywa kesho. Na akasema hivi, mheshimiwa, huu mtaa, samani, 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 ndio, samani, samani, okay.
Haya, tumekuelewa. Ngoja, muda unaenda. Tumekuelewa, hoja zako zote nazifahamu. Umesema tuchangishe mashule, umesema mashule binafsi, umesema misikiti, umesema kwa watu wanaouza maji, wafanya biashara wakubwa, viwanda vidogo vidogo, vyote hivyo. Sasa tutakuja kwenye hoja. Ndugu zangu, hoja ya barabara ni ya msingi sana, sawa eh? Kwanza haya mambo mengine ya mashule, wanaouza maji, viongozi wakubwa, wafanyabiashara, tunamwachia mwenyekiti, atatengeneza kikao cha hao watu kuweza kuzungumza nao na kuona namna gani tunaweza tukashirikiana kufanya hilo jambo. Na mwenyekiti, naomba kikao hiko mwalike diwani na nialike mie. Ipe hoja ndogo ambayo inatuhusu sisi sote ya kila kaya. Tulipiga makofi. Mnakubali wazo hili la kila kaya kuchangia? Wanayekubali wanyoshe mikono juu. Haya, tunakubali kuchangia kiasi gani? Wanaosema 10,000 wanyoshe mikono juu. Haya, tunashukuru jamani, tumepitisha kila kaya ichangie 10,000 eh? Sawa eh? Lakini baada ya muda, liwe la muda gani? La mwezi mmoja, si ndio eh? Mwezi mmoja. Mwenyekiti, tunakuomba baada ya mwezi mmoja, japokuwa sio ratiba ya kikao, tuite kikao hapa, tukutane, tuambizane tumepata shilingi ngapi, tukubaliane tunaenda kununua vifusi vingapi, wakati tunaleta tunamwaga, tuwe tunavihesabu ili kuondoa utata. Sawa jamani, tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Haya, mimi jamani nilishachangia, lakini nitaendelea kuchangia. Naamini wote mnafahamu nilichangia kwenye mtaa huu fedha kwa ajili ya vifusi. Swala la kuziona ni swala jingine. Mtendaji wa mtaa, unazo habari za kwamba nilichangia vifusi kwenye mtaa huu? Haya, waambie kwamba mbunge alichangia na ilikuwa kiasi gani.
Katika uchangiaji wa vifusi, mbunge katika pesa yake ya mfuko wa jimbo alichangia milioni 9. Alichangia milioni 9 awamu iliyopita.
Haya jamani, mimi nilichangia milioni 9 kwa ajili ya vifusi, na ndio maana nikasema baada ya mwezi mmoja Tuje hapa, zile zilizochangwa tutakuja kuziona. Sasa mimi sitachangia fedha, naomba mnikabidhi dimbwi. Sijui nimeeleweka? Nikabidhini dimbwi ili nione napeleka nguvu zangu wapi. Lakini naye diwani mumkabidhi, si ndio diwani? Akabidhiwe dimbwi, sawa eh? Ili mtuulize madimbwi haya mbona bado? Mwenyekiti atakuja kutuonyesha na baadaye tutashirikiana naye katika kufanikisha hilo. Jamani, kuna mtu.